Mwisho, sikizeni bwana. Pia nimesema mambo ya usalama hapa Ruaraka iko chini. Bado wananchi wanapoteza mali yao, watu wanaharibiwa mali yao na usalama wa wananchi sio mzuri. Ndio nimesema hii Ijumaa inakuja, ile police station iko hapo, tunaigazette na tunaioperationalize. Na pia leo mimi nilisema ya kwamba kila constituency Nairobi iwe na sub county yake, ndio kuwe na provincial administration ya kusimamia usalama wa wananchi, kupanga vile watapata vitambulisho, kupanga vile mambo yao itafikishwa hata kwa mambo ya kutafuta birth certificate na mambo yale mengine yote. So nikitoka hapa nimekuja na DCC wenu wa Ruaraka afanye kazi hapa Ruaraka na kushughulikia mambo ya wananchi wa hapa Ruaraka. Ruaraka hoye! Mwisho, nyinyi mnajua juzi tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tukasema hatutaki tena siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko na ubaguzi. Tukasema tunataka tuunganishe Kenya iwe moja. Watu wa Ruaraka, munasema tuungane ama tutengane jameni? Munasema tuungane? Hebu nione wala wanasema tuungane, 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 tuungane. Basi hapo ndio sisi wote tuko, na mimi nawashukuru sana. Hapa niko na waheshimiwa wengi. Niko na ndugu yangu Mheshimiwa TJ Kajwang, pigeni makofi. Niko na mheshimiwa, kabla sijasema wale, mnajua huyu muungwana? Unajua huyu muungwana? Huyu muungwana anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki, ndio deputy president wetu. Siawasalimie.
Sikia vile rais amekuja hapa, ameamrisha walimu 10 wapatikane. Ameamrisha vile vile ya kwamba atawasaidia kuongeza madarasa ili watoto wetu wasome. Mumesikia vile vile mambo ya usalama. DCC mpya analetwa hapa na police station mpya inajengwa hapa. Na mwisho kabisa, mumesikia vile rais amesema ya kwamba ili tuharakishe mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, ni lazima tuwachane na mambo ya ukabila, tuunganishe Wakenya wote pasipokuwa kabila, pasipokuwa dini, tuwe taifa moja, watu wa moja, nchi moja, ndio Mungu atabariki nchi yetu. Ruaraka hoye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko hapo na gavana wetu. Gavana, wapi nduru ya Sakaja nisikia wasalimie jameni.
Oya, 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 Ruaraka oye! Ruaraka wapi Mbwekse? Wapi Mbwekse? Vile mmesikia mdosi amekuja, mmefurahia? Mmefurahi kuona rais wetu William Ruto? Kwanza nataka mpigie makofi TJ Kajwang kwa ile kazi ambayo anafanya. TJ ako mbele sana. Na TJ akijenga madarasa, Sakaja ana
Mwisho, sikizeni bwana. Pia nimesema mambo ya usalama hapa Ruaraka iko chini. Bado wananchi wanapoteza mali yao, watu wanaharibiwa mali yao na usalama wa wananchi sio mzuri. Ndio nimesema hii Ijumaa inakuja, ile police station iko hapo, tunaigazette na tunaioperationalize. Na pia leo mimi nilisema ya kwamba kila constituency Nairobi iwe na sub county yake, ndio kuwe na provincial administration ya kusimamia usalama wa wananchi, kupanga vile watapata vitambulisho, kupanga vile mambo yao itafikishwa hata kwa mambo ya kutafuta birth certificate na mambo yale mengine yote. So nikitoka hapa nimekuja na DCC wenu wa Ruaraka afanye kazi hapa Ruaraka na kushughulikia mambo ya wananchi wa hapa Ruaraka. Ruaraka hoye! Mwisho, nyinyi mnajua juzi tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tukasema hatutaki tena siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko na ubaguzi. Tukasema tunataka tuunganishe Kenya iwe moja. Watu wa Ruaraka, munasema tuungane ama tutengane jameni? Munasema tuungane? Hebu nione wala wanasema tuungane, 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 tuungane. Basi hapo ndio sisi wote tuko, na mimi nawashukuru sana. Hapa niko na waheshimiwa wengi, niko na ndugu yangu Mheshimiwa TJ Kajwang, pigeni makofi. Niko na mheshimiwa, kabla sijasema wale, mnajua huyu muungwana? Unajua huyu muungwana? Huyu muungwana anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki, ndio deputy president wetu. Siawasalimie.
Sikia vile rais amekuja hapa, ameamrisha walimu 10 wapatikane. Ameamrisha vile vile ya kwamba atawasaidia kuongeza madarasa ili watoto wetu wasome. Mumesikia vile vile mambo ya usalama. DCC mpya analetwa hapa na police station mpya inajengwa hapa. Na mwisho kabisa, mumesikia vile rais amesema ya kwamba ili tuharakishe mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, ni lazima tuwachane na mambo ya ukabila, tuunganishe Wakenya wote pasipokuwa kabila, pasipokuwa dini, tuwe taifa moja, watu wa moja, nchi moja, ndio Mungu atabariki nchi yetu. Ruaraka hoye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko hapo na gavana wetu. Gavana, wapi nduru ya Sakaja nisikia wasalimie jameni.
Oya, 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 Ruaraka wapi Mbwekse? Wapi Mbwekse? Vile mmesikia mdosi amekuja, mmefurahia? Mmefurahi kuona rais wetu William Ruto? Kwanza nataka mpigie makofi TJ Kajwang' kwa ile kazi ambayo anafanya. TJ ako mbele sana. Na TJ akijenga madarasa, Sakaja ana
Mwisho, sikizeni bwana. Pia nimesema mambo ya usalama hapa Ruaraka iko chini. Bado wananchi wanapoteza mali yao, watu wanaharibiwa mali yao na usalama wa wananchi sio mzuri. Ndio nimesema hii Ijumaa inakuja, ile police station iko hapo, tunaigazette na tunaioperationalize. Na pia leo mimi nilisema ya kwamba kila constituency Nairobi iwe na sub county yake, ndio kuwe na provincial administration ya kusimamia usalama wa wananchi, kupanga vile watapata vitambulisho, kupanga vile mambo yao itafikishwa hata kwa mambo ya kutafuta birth certificate na mambo yale mengine yote. So nikitoka hapa nimekuja na DCC wenu wa Ruaraka afanye kazi hapa Ruaraka na kushughulikia mambo ya wananchi wa hapa Ruaraka. Ruaraka hoye! Mwisho, nyinyi mnajua juzi tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tukasema hatutaki tena siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko na ubaguzi. Tukasema tunataka tuunganishe Kenya iwe moja. Watu wa Ruaraka, munasema tuungane ama tutengane jameni? Munasema tuungane? Hebu nione wala wanasema tuungane, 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 tuungane. Basi hapo ndio sisi wote tuko, na mimi nawashukuru sana. Hapa niko na waheshimiwa wengi. Niko na ndugu yangu Mheshimiwa TJ Kajwang, pigeni makofi. Niko na mheshimiwa, kabla sijasema wale, mnajua huyu muungwana? Unajua huyu muungwana? Huyu muungwana anaitwa Professor Abraham Kithure Kindiki, ndio deputy president wetu. Siawasalimie.
Sikia vile rais amekuja hapa, ameamrisha walimu 10 wapatikane. Ameamrisha vile vile ya kwamba atawasaidia kuongeza madarasa ili watoto wetu wasome. Mumesikia vile vile mambo ya usalama. DCC mpya analetwa hapa na police station mpya inajengwa hapa. Na mwisho kabisa, mumesikia vile rais amesema ya kwamba ili tuharakishe mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, ni lazima tuwachane na mambo ya ukabila, tuunganishe Wakenya wote pasipokuwa kabila, pasipokuwa dini, tuwe taifa moja, watu wa moja, nchi moja, ndio Mungu atabariki nchi yetu. Ruaraka hoye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko hapo na gavana wetu. Gavana, wapi nduru ya Sakaja nisikia wasalimie jameni.
Oya, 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 Ruaraka oye! Ruaraka wapi Mbwekse? Wapi Mbwekse? Vile mmesikia mdosi amekuja, mmefurahia? Mmefurahi kuona rais wetu William Ruto. Kwanza nataka mpigie makofi TJ Kajwang kwa ile kazi ambayo anafanya. TJ ako mbele sana. Na TJ akijenga madarasa, Sakaja ana